Leo darasa letu katika msikiti huu wa Mwenye Mkuu Magomeni Mapipa, Dar es Salaam, darasa letu endelevu huu unakwenda mwaka zaidi karibuni mwaka wa 7 sasa. Leo tarehe 29 mwezi wa 4 2025, sawa na tarehe 30 mwezi wa mfungo mosi mwaka 1446 Hijria. Kama tulivyoeleza jana, tutakuwa na tafsiri ya Suratu Tin. Hii sura tutaitafsiri na kuipitia utangulizi wake kama walivyoeleza wanachuoni wakongwe wa tafsiri za Qur'an ambao wametangulia waja wema hawa. Na mimi tafsiri hii, utangulizi huu ni utangulizi ambao tumeupata na kuusoma mwaka 93, 94, 95 pale Madina. Mwaka 95 mwezi Rajab Madina pale, aliyetufundisha tafsiri hii ya Aljamiu li Ahkam al-Quran ya Imam Qurtubi ni muadhin wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, mpaka leo hii yupo hai. Allah ampe afya njema, muondolee maradhi na amuongezee umri. Ni muadhin anaitwa Dr. Umar Hassan Kamal. Imam Qurtubi katika hii sura anasema Suratu Tini, hii inaitwa sura inayoelezea tini. Tutakuja tutaieleza tini ni nini na zaituni ni nini. Akasema makiyatun, imeteremkia Makka, na ni sura ya 95 katika sura 114 zilizomo katika Qur'an. Wa ayatuha, na idadi ya aya zake sura hii Suratu Tini, idadi ya aya zake sura hii Tini thamani ayat, ina aya 8. Nazalat ba'da al-buruji, hii Suratu Tin imeteremka baada ya kuteremka Suratul Buruj, wasamai dhati al-buruj. Wal-buruj, na Suratul Buruj nazalat ba'da ash-shams, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Shams. Wash-shams, na Suratul Shams nazalat ba'da al-qadri, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Qadri. Wal-qadri, na Suratul Qadri nazalat ba'da Abasa, imeteremka baada ya kuteremka Suratu Abasa. Wa Abasa, na Suratu Abasa ba'da Najmi, imeteremka baada ya kuteremka Suratu Najmi. Wan Najm, na Suratu Najm nazalat ba'da al-Ikhlas, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Ikhlas ambayo ni sura Qul huwallah. Wal Ikhlas, na hii Suratul Ikhlas nazalat ba'da an-nasi, imeteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama sura nyingine hizo baada ya kuteremka Suratul Nas. Wan Nas, na Suratul Nas nazalat ba'da al-Falaq, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Falaq. Wal Falaq, na Suratul Falaq ba'da al-Fil, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Wal Fil, na Suratul Fil nazalat ba'da al-Kafirun, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Kafirun. Hakadha, hivi hivi ndivyo alivyoeleza Imam Qurtubi rahimahullah katika kitabu chake tafsiri yake inayoitwa Al-Jami'u li Ahkami Al-Quran, ukurasa wa 75, ambayo chapa niliyonayo mimi ni chapa ya Daru Al-Kutub Al-Ilmiya ya mwaka 1413 Hijiria, sawa na mwaka 1993. Ndiyo ambayo ninayoirejea na ndiyo ambayo nilionayo na ndiyo ambaye chapa hii ameeleza utaratibu kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Kwa hiyo ukiipata hii chapa itakupa mwongozo vizuri sana mashallah, na kukuongezea maalumati au kukuongezea uweledi katika hili.
Tafsiri nyingine ambayo nimeirejea ya mwanachuoni mwingine Imam At-Tabari rahimahullah na tafsir Abi Hatim na Durul Manthur, wao vile vile wanasema hii sura imeteremkia Makka. Nikairejea tafsiri ya nne ya Imam Alusi inaitwa Ruhul Maani, Abul Fadli Al-Baghdadi Al-Alusi Al-Iraqi rahimahullah, inaitwa Ruhul Maani. Katika tafsiri akasema, fi tafsiri akasema naye vile vile imeteremkia wapi? Imeteremkia Makka. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ameanza sura hii na kwa kuiapia kiapo ambacho yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake na kwa ilmu yake hakuna anayejua, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema watini wazaitun wa turi sinin wa hadha albaladi alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilu salihat falahum ajrun ghayru mamnun fama yukadhibuka ba'du biddin alaysa Allahu biahkamil hakimin. Hiyo ndiyo Suratu Tin ambayo ni sura ya 95. Kwa wale ambao watakaokuwa wanafuatilia Mahasin TV, wanafuatilia TV Iman na Mtoro TV, watakuwa wameweza kunielewa, wafuatilie vizuri. Sasa Allah anasema watini, na uwapia mji wa Tin au na iapia Tin, wazaitun na mzaitun, wa turi sinin, na iapia sehemu iliyobarikiwa. Sinin lugha Sariania, ni lugha ya Kisariania ambayo hivi sasa duniani Allahu a'lam kama ipo, lakini hasba ma yaqulu ulama, wanavyosema wanachuoni katika baadhi ya vitabu vya tafsiri, wanasema Mtume Adam alayhi salam na wanaye Qabil na Habil, lugha yao ilikuwa ni Sariania, walikuwa ndio lugha yao, pamoja na mama yao mzazi Mama Hawa, pamoja na baba yao mzazi Qabil na Habil, kwamba walikuwa ni lugha ya Sariania, Allahu a'lam. Lakini baadhi ya wanachuoni wanaeleza namna hiyo. Lakini waturi sinin, sinin maana yake kwa lugha ya Kisariania almubaraka, ni sehemu iliyobarikiwa. Waturi sinin wa hadha albaladi alamin. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waturi sinin, na ya pia hii turi sinin, akasema qala Qurtubi, akasema sinin mubarakun, ni eneo lililobarikiwa bisaryaniya. Akasema wa an Ikrima an Ibn Abbas qal tur jabal, ni mlima, sinin hasan, yani ni mlima wenye baraka. Waqala Qatada sinin huwa almubarak alhasan, ni eneo zuri lililobarikiwa. Ikrima akasema sinin wa turi sinin. Ikrima akasema aljabalu alladhi nada Allahu jalla thanauhu Musa alayhi salam. Hapa ndipo ambapo Mwenyezi Mungu alipomwita Musa, ya Musa innani ana rabbuka, mimi ndiyo Mungu wako. Hiyo ni kauli ya nani? Ya Ikrima. Qala Muqatil walkalbi, wakasema sinin, kullu jabalin fihi shajarun muthmirun fahuwa sinin wa sina bilughati nabat, kwamba Sinin ni mlima ambao una miti yenye kuotesha matunda, kwa hiyo unaitwa Sinin au Sina au Sina bilughati nabat, kwa lugha ya wakulima wa eneo hilo la Sina.
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akasema watini, na uwapia mti wa mtini. Sasa Qurtubi rahimahullah akaleta riwaya kutoka, akasema qala Ibn Abbas wal Hasan wa Mujahid wa Ikrima wa Ibrahim an-Nakhai wa Ata ibn Abi Rabah wa Jabir ibn Zaid wa Muqatil wal Kalbi, akasema huwa tinukum alladhi ta'kulun wa zaitunakum alladhi ta'siruna minhu zaita. Mwenyezi Mungu ameuapia mtini, mti wa mtini ambao nyinyi mnaula matunda yake, na mzaituni wake ambao matunda yake mnakamua mafuta kisha mnaweka katika chakula. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Mu'minin aya ya 20 akasema wa shajaratun takhruju min turi sina au saina tambutu biduhni wa sibghin lilakilin. Huu ni mti ambao unaoota katika eneo lililobarikiwa, unaotesha miti yenye kutoa mafuta, na ni mafuta ambayo watu hutumia kujipakaa na hutumiwa kwa ajili ya kula. Abu Dharri Al-Ghifari, sahaba huyo, anasema uhdiya linnabiyu sallallahu alayhi wasallama sallutinin, Mtume siku moja aliletewa zawadi ya tenga. Aliletewa sallu. Sallu ni tenga kwa lugha ya Kiarabu, au tuseme kwa Kiswahili ni tenga. Mtume aliletewa zawadi la tenga, ndani yake kulikuwa kuna matunda ya mitini. Faqal, Mtume akawaambia masahaba, kulu, kuleni. Wa akala minhu, na Mtume naye akala katika yale matunda. Thumma qal, kisha Mtume akasema, lau qultu, yani ingekuwa inawezekana kuhusu tunda hili, akasema inna fakiha, kwamba hili tunda nazalat minal janna, ingewezekana nikasema kwamba hili tunda limeteremka kutoka peponi, la qultu hadhihi, ningelisema lianna fakihata aljanna, kwa sababu matunda ya peponi bila ajamin, hayana mbegu. Matunda ya peponi hayana mbegu. Fakuluha, kuleni huu mtini. Fa innaha, mtini faida yake taqta'ul bawasira, inatibu ugonjwa wa mgoro. Mtini ukila unatibu ugonjwa wa mgoro. Watunqi'u au watanqa'u minan nuqrus au naqras, na ni dawa ya magoti ya miguu. Haya ndiyo aliyoyaeleza katika hii hadithi. Sasa hapa nini tunapopata fundisho kwamba ni kwamba Mtume aliapia namna hii. Muadh ibn Jabal akasema annahu staka biqabidi zaitun, siku moja Muadh alipiga mswaki kwa kutumia mti wa mzaituni. Waqala, akawaambia waliokuwa wanamshuhudia, sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume anasema kuhusu mti wa mzaituni, ni'ma siwaku zaitun, katika miti iliyokuwa bora na yenye afya kwa kinywa cha mwanadamu ni mzaituni. Minashajarati mubaraka, zaituni, mti huu ni katika miti iliyobarikiwa. Yutayibu lfama, mzaituni ukipigia mswaki unaongeza harufu ya kinywa kuwa nzuri, ina maana unaondoa uvundo uvunde, kama kuna bakteria ina maana mti ule unaondoa. Wayudhhibu bilhafri, na mzaituni mswaki wake unaondoa vile vishimoshimo vinakuwa kwenye meno kama unapigia mswaki. Wahiya siwaki, Mtume akawaambia, na huu ndiyo mswaki wangu mimi Mtume. Wasiwakul anbiya min qabli, na ndiyo mswaki ambao mitume waliokuwa kabla yangu waliutumia. Hadithi hii imetajwa katika Kanzul Umal, na vile vile akasema wanasabahu ila At-Tabarani fi Al-Mu'jam Al-Awsat. Hiyo ni zaitun, watin wazaitun. Ibn Abbas Radhiyallahu anhuma akasema atinu masjidu Nuhu alayhi salam, Mwenyezi Mungu ameapa watin, ameuapia msikiti wa Nuhu alladhi bunia ala aljudi, ambao ulijengwa juu ya mlima, pahala ambapo ndipo lilipokwenda kukaa jahazi la Nuhu baada ya maji kukauka. Wazaitun, na zaitun, Mwenyezi Mungu ameuapia Masjidul Aqsa, msikiti mtukufu wa Aqsa. Qala Dhahak, Dhahaka akasema atinu almasjidul haram, Allah ameuapia msikiti mtukufu wa Makka. Wazaitun, na zaitun, Masjidul Aqsa, msikiti wa Aqsa. Qala Ibn Zaid, Ibn Zaid akasema atinu Masjidu Dimashq, ni msikiti upo Dimashq au Damascus. Wazaitun Masjidul Maqdis. Sasa hizo ni riwaya ambazo wamezieleza wanachuoni ambazo ni nyingi sana. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema watini wazaitun, ukienda katika tafsiri inayoitwa, nimerejea tafsiri mbili, tafsiri moja inaitwa At-Tafsirul Munir na Safwatu Tafsir. Hawa wanachuoni wawili, wa kwanza huyu Dr. Wahbat Az-Zuhaili katika tafsiri yake Tafsirul Munir ambayo ni Darul Fikri, ni tabaatul ula, imechapishwa mwaka 1411 Hijiria, sawa na mwaka 1991. Yeye akasema atinu, yeye na Muhammad Ali Sabuni rahimahullah akasema hivi atinu wazaitun, atinu wazaitun. Wakasema qauluhu ta'ala, maneno yake Mwenyezi Mungu aliposema watini wazaitun, wakasema qasama bilbiqa'i almuqaddasa, Mwenyezi Mungu ameapia maeneo matukufu, wal amakin almusharrafa, na maeneo yaliyotukuzwa. Ndio maana akasema watin wazaitun allati khassaha Allahu ta'ala biinzali fiha ala anbiyaihi wa rusulihi, ni maeneo ambayo Mwenyezi Mungu ameyataja pahala ambapo mitume wake aliwateremshia utume. Akasema wahia atini wazaitun. Tin na zaitun ni nini? Biladu Sham amma. Mwenyezi Mungu anakusudia miji ya Sham yote. Sham unapokusudia unaichukua Sham, unaichukua Syria yote na vitongoji vyake, unaichukua Jordan yote na vitongoji vyake, unaichukua Falastini yote na vitongoji vyake, ni Sham. Na wanadamu wote siku ya Kiyama tutafufuliwa, tutakwenda kuhukumiwa Sham. Ndipo tutakapokwenda kuhukumiwa Sham. Wote tutatoka hapa Tanzania, watu tuliozikiwa Tanzania, ama umezikwa Ulaya, umezikwa Afrika, umezikwa Kigoma, umezikwa Tabora, umezikwa Kabondo huko Ujiji, umezikwa Mwamgongo huko, umezikwa Zambia, umezikwa wapi, umezikwa Mwanza, sijui umezikwa wapi. Sawa, popote pale utakapokuwa, wote tutapelekwa kwenda kuhukumiwa Sham. Manake moto utawaka dunia nzima, dunia nzima moto utawaka. Hakuna serikali yoyote, Korea Kusini, Kaskazini, sijui Mashariki, China, Urusi, Irani, Marekani, Ufaransa, sijui nani, wale wote wenye ubabe wa nyuklia za kuua watu na kufitinisha watu hawana uwezo wa kuuzima huu moto. Wallahi hawatauzima. Moto utawaka dunia nzima. Ni katika zile alama kubwa 10 za Kiyama. Tushawahi kuzieleza hapa, au sio? Tushawahi kuzieleza. Miongoni mwa alama kubwa za Kiyama ambazo haijatoka hata moja, utawaka moto dunia nzima, na dunia moto ule utaizunguka dunia nzima, hatoboi mtu. Hutoboi mwanangu hapo. Wote tunakwenda Sham, wote tunakwenda Sham. Na ndio baadhi ya masahaba waliwahi kumwambia Mtume, akamwambia ya Rasulullah, niombee dua mimi nikafie Sham, popote pale itakapokuwa. Ndio maana utaona baadhi ya masahaba wamefia maeneo ya Sham. Kwa mfano Anas ibn Malik radhiyallahu anhu amefariki mwaka wa 92 Hijiria, yeye amefia Sham na amezikwa katika mji wa Damascus. Kama kuna mtu mmoja aliuliza jana, Anas amehifadhi hadithi ngapi? Anas bin Malik mpaka anakufa alikuwa na hadithi 2286.
2286 radhiyallahu anhu. Ukiangalia wakina Ubada ibn Samit, Shaddad ibn Aus pamoja kina Bilal walikwenda kufia Sham. Sasa kwamba ni miji ya Sham yote, wa Baitul Maqdis khasa, lakini Mwenyezi Mungu alikusudia Baitul Maqdis, haithu tin, ndipo kuna mitini, haithu tin, ndipo kuna mitini, wazaitun, na kuna mizaitun. Fakaannahu qasama birrisala allati unzilat ala Sayyid al-Masih alayhi salam. Mwenyezi Mungu alikuwa anauapia utume ambao aliyemteremshia Mtume Isa. Mtume Isa anaitwa Masihu ibn Maryam. Kwa nini ameitwa Masih? Mwenyezi Mungu alimpa uwezo Mtume Isa alayhi salam. Kama mtu alikuwa na ugonjwa wa balanga ama alikuwa haoni, alikuwa akipitisha mkono wake anapona, anapona. Ni sio kama leo kuna watu wanajifanya waponyaji feki. Sawa, ile ni comedy imepangwa, watu wamenini, wanapewa kozi kwa muda mrefu, lakini ni kwamba ni Mtume Isa alayhi salam, sio Mungu Isa Jesus, hapana, ni mtume wa Mungu. Mtume wa Mungu Isa amezaliwa pale Palestina kwao, na mimi nimefika mara mbili. Hakuna Mungu aliyezaliwa Palestina. Tafadhalini, tafadhalini, wenyewe watakavyoona hivi watakasirika na wataendelea kutoa maneno machafu. Endeleeni kutoa maneno machafu, lakini huu ndio ukweli ninakupeni. Isa sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Isa mama yake ni Maryam na alimzaa chini ya mtende. Wahuzi ilaiki bijidhi'in nakhla tusaqit wa fi tusaqit au tasaqat rutaban janiya, wakati ujauzito amekaribia, kwa sababu ni Jibril alayhi salam kwa kuweka mkono wake akapandikiza, ikatoka mbegu. Uchungu imefikia pahala pa kuzaa, hana wa kumsaidia uzazi, akaambiwa chukua mtende uutikise, na pale pahala ile sehemu alipoutikisa ule mtende, ipo sehemu ile, ipo ile sehemu. Mtawadanganya wengine, lakini sio mimi Rusaganya, sidanganyiki, nimekwenda. Ndio raha ya kutembea maeneo ya historia, na siku zote unapokuwa huijui historia utadanganywa. Sasa mimi unifungi kamba kuanzia Maka, Madina na Palestina na Jordan, unifungi kamba, sawa? Kwa hiyo Mtume Isa alayhi salam, mama yake Isa, nimekwenda mpaka nyumbani kwao mwaka 2019, mpaka nyumbani kwao mlango mpaka sasa lile gofu lipo, Mayahudi wamefunga marufuku kuingia, na pameandikwa huna hapa wulida Isa alayhi salam, ndipo alipozaliwa Isa wa baitu Maryam, na ndio nyumbani kwa Maryam. Tumeelewana vizuri? Sasa ni ndipo ambapo Mwenyezi Mungu alipoteremshia ujumbe wa Turi Sinin. Turi Sinin, wakasema Turi Sinin fi Sina, kaannahu Mwenyezi Mungu anauapia utume ambao alimteremshia Musa alayhi salam. Fi Turi Sinin Sina, wa maana sinin, maana ya sinin almubaraka. Allah akasema wa hadha albaladi alamin, na uwapia mji huu wenye amani, mji mtukufu Makkatul Mukarrama, haith ndipo ulipoteremka utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rejea tafsiri inayoitwa At-Tafsirul Munir, juzuu ya 30 ukurasa 301. Mwandishi ni Wahbat Az-Zuhail, imechapishwa na Darul Fikri, chapa ya kwanza imechapishwa Dimashq mwaka 1411 sawa na mwaka 1991. Pia vile vile rejea tafsiri ya Safwatu Tafasir ya Sheikh Muhammad Ali Sabuni rahimahullah, imechapishwa na Dar Al-Fikri Beirut mwaka 1408 Hijiria sawa na mwaka 1988. Ukizirejea hizi tafsiri utakwenda kupata kwa urefu sana, kwa sababu hapa sio pahala pake. Na kwa nini ninataja rejea hizi? Kwanza ujue nimepitia kitabu, sio kama nazungumza mbambamba, na kisoma kitu ambacho nimekirejea. Pili, kukusaidia wewe ambao unataka kuhakiki nilichokisema, rejea huko na urejee hiyo chapa. Wa hadha albaladil amin.
Allah anauapia mji wenye amani. Ndugu zangu Waislamu, Baladul Amin, mji wa Makka. Ndugu zangu, Makka ina majina mangapi? Makka ina majina ambayo yanaweza yakafikia 7 au 8. Makka ina majina 8 au zaidi ya 8. Makka ina majina yanafika 11. Kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala wanasema min asma'i Makka fil Qur'anil Karim, miongoni mwa majina ya Makka katika Qur'ani tukufu. Kwanza Makka, pili Bakka, tatu Ummul Qura. Haya, unakwenda 4 Albalad, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina. 5 albaladu alamin wa hadha albaladu alamin. Albalda haramun aminun wadin ghairi dhi zar'in ma'ad qarya almasjidul haram. Hayo yote ni majina ya msikiti wa Makka. Yote haya ni majina ya mtu, samahani, ni majina ya mji wa Makka. Kwa hiyo mji wa Makka una majina 11. Unayapata wapi haya? Rejea kitabu kinachoitwa Tarikhu Makkatul Mukarrama Qadiman wa Hadithan. Mwandishi ni Dr. Muhammad Ilyas Abdul Ghani. Muhammad Ilyas Abdul Ghani. Chapa nilionayo mimi ni chapa ya mwanzo mwaka 1422 sawa na mwaka 2001. Ukurasa kuanzia ukurasa wa ngapi? Unaanza ukurasa wa 11 unakuja mpaka ukurasa wa 15 mpaka 14 mpaka kuendelea mbele. Kwa hiyo huo ndio mji wa Makka ambapo tunakwenda kile tunachokusudia kukisoma hapa. Wa hadha albalad alamin, Makka, mji mtukufu, mji mwema, mji mzuri. Hakuna mji bora, hakuna mji mtukufu mwema bora kama mji wa Makka. Ni mji ambao unaona fahari mwanao kama huyu kumpeleka. Ukipata uwezo, peleka watoto wako Makka na Madina. Sikukatazi kwa sababu Mungu amekupa uwezo. Ukiwapeleka Washington, ukiwapeleka Kremlin, ukiwapeleka Dubai, umewapeleka wapi huko kote, hakuna faida, ni hela zako. Sawa, Mungu amekupa, wafurahishe watoto, wapeleke mlima Kilimanjaro, sijui mlima nini, lakini Makka na Madina hapana, ni maeneo mawili tofauti kujumlisha na Aqsa. Sababu sala moja katika msikiti wa Makka, kwa mfano sisi tutaswali salatu isha hapa, sala moja aliyesali maghribi ya jioni hii Makka amepata swala 100,000, amelipwa swala 100,000. Mimi na wewe tumelipwa hii moja. Aliyeswali msikiti wa Madina amelipwa swala 1000 buku, amelipwa swala buku. Mimi na wewe swala hii moja. Sasa utapafananisha na wapi? Hiyo ndiyo Makka. Ndugu zangu, tuwapeleke watoto wetu wakafanye umra, hasa kipindi kile ambacho watoto wanalikizo mwezi mzima kama Disemba. Tuwapeleke watoto wetu, ibakie tu ni uwezo wetu. Maana kuna watu wengine uwezo hatuna kuwapeleka watoto au kumpeleka mkeo na watoto, mpaka atokee mtu aseme bwana, mimi nakupeleka we na wanao, tafuta kampuni ka. Unampeleka mtoto Makka, unampeleka mtoto Madina, unamuonesha hapa ndiyo kalala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa ndipo aliposhuka Jibril akamwambia Mtume maneno yale unaposikia msikitini kwako kule, hapa ndipo sijui ilikuwa hivi, hapa ndipo ilipokuwa hivi. Waislamu, tuwapeleke watoto wetu Makka na Madina. Tunawapeleka Star Tours, si Ngorongoro, si tutakwenda nini, tutakwenda wapi, si wakatazi kuwapeleka kule. Yote hii ni Star Tours. Kwa Kiingereza inaitwa Star Tours, Kiarabu tunaita rihlatun ta'limiya. It's okay. Mafishi mushkila am, tuwapeleke. Lakini Maka na Madina, Maka na Madina, mtoto anapaona walipokaa masahaba radhiyallahu anhum, mtoto anapoona walipokaa watu wema, na mtoto anapita pale. Hili ni jambo ambalo mtoto baadaye atakuja kusema, baba, bibi, Ulimpeleka baba, ulimpeleka mama, bibi, sijui babu, tupeleke na sisi wajukuu. Wanakuambia huo wakati huo uwezo unao, wapeleke na wajukuu. Ni sadaka kwako, ni sadaka kwako. Watoto wanasema sisi babu yetu ametupeleka Maka na Madina, alimpeleka baba na mama na sisi ametupeleka. Ndugu zangu, kuna fahari gani mtoto amekwenda Marekani? Marekani kuna nini? Anafuata nini huko? Kuna nini? Hakuna kitu cha kwenda kuangalia Marekani. Zaidi kutakuwa kuna upuuzi tu, labda kwenda kumwangalia nani P Diddy. Manake kuna uhabithi P Diddy ameanza huko. Na ndio maana watoto wote wa kiume hivi sasa, watoto wa kiume wote hivi sasa, P Diddy anapofanya show yake, wale wanaocheza show watoto wa kiume huwa wanalegeza suruali, boksa ndani zinaonekana. Na ndio maana watoto wa kiume wote Bongo, Dar es Salaam, Kariakoo, Magomeni, mpaka mikoani huko Kigoma, akiinama mtoto wa kiume unakuta huku nyuma boksa imetoka nyuma. Huyu mtoto hicho ni kizazi cha P Diddy. Huyo P Diddy huyo. Nani yuko tayari awe na kizazi cha P Diddy? Waislamu tukae makini. Jana nilizungumzia kuhusu kutoa salamu. Tuwafundishe namna kuingia ndani. Tuwafundishe watoto, tuwazoeshe watoto ibada. Yaani mtoto awe na historia. Sawa, awe na historia. Kuna baadhi ya shule za Kiislamu, kuna baadhi ya shule hapa Tanzania, hasa nadhani hapa Dar es Salaam, kuna baadhi ya shule zinawapeleka watoto, wazazi wanaanza kuchangia kidogo kidogo, wanachangia kidogo kidogo, wanachangia kidogo kidogo, mwisho mtoto Disemba badala ya kutembea ovyo ovyo huko anakwenda Maka na Madina. Fahari iliyoje Waislamu! Jambo zuri sana. Hebu tubadilike ndugu zangu. Sawa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, anasema laqad khalaqnal insana, hakika nimemuumba mwanadamu. Laqad khalaqnal insana, hakika nimemuumba mwanadamu fi ahsani taqwim, katika umbile zuri. Mwanadamu ameumbwa vizuri, ndio kiumbe pekee ameumbwa vizuri. Laqad khalaqnal insana, tofauti na wanyama wengine, tofauti na majini. Kama ukimkuta jini alivyo Mungu alivyomuumba, unaweza ukazimia, labda awe amejibadilisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapa majini uwezo wa kujibadilisha. Mungu amewapa uwezo huo. Sasa Allah anasema laqad khalaqnal insana, hakika nimemuumba mwanadamu fi ahsani taqwim, katika umbile zuri, umbile zuri, umbile zuri. Sasa angalia leo mwanadamu ameumbwa umbile zuri. Kuna watu leo wanakwenda kubandika makalio. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kuna watu wanakwenda kununua nywele, tena nywele zenyewe za mkonge wa kutoka Kabuku hapo, nywele za mkonge hapo kutoka mashamba ya mkonge Tanga, nywele. Na akinyeshewa na mvua kwenye daladala au mwendokasi wananuka wale. Ndio maana utawakuta kipindi hiki cha mvua Dar es Salaam wamevaa maplastiki kichwani. Ya nini? Mvua ikipiga tu pale, ukimnusa namna hii, hata nzi mwenyewe hatui kwenye kichwa cha yule shosti. Kinanuka, kinatoa harufu mbaya. Sasa Mungu amekupa nywele nzuri, hata kama ni nywele fupi kama hizi zangu, nywele fupi za majani ya muhina, sawa, lakini ndio Mungu amekupa. Ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka. Ya ayyuhal insan, ewe mwanadamu, ma gharraka bi rabbikal karim, sababu gani imekudanganya mpaka ukamsahau Mola wako ambaye alladhi khalaqaka, ambaye amekuumba, sawa, fa'adalak, akakuweka sawa sawa, fi ayi suratin. Mungu mwenyewe ameshajua kwamba huyu lazima awe mrefu, mwembamba, mweupe.
Pua lake liwe refu. Mungu ameshapanga huyu atakuwa mfupi tu kama ndoo, alafu akitembea kama vile anacheza bongo flava. Mungu ameshapanga kwamba huyu nimemuumba huyu akiwa anakula chakula utadhani kama analia. Fi ayi suratin ma shaa rakabak. Wengine wameumbwa ni wanene kuanzia ubabuni mpaka umamani. Wengine wameumbwa namna hii, fi ayi suratin. Wengine ni weusi, lakini kuna wengine wanachukua madawa awe mweupe. Ule weupe unapotea, hatimaye anakuwa na vidotidoti, tadhani kama papai limedokolewa na kunguru. Laqad khalaqna al-insana, hakika nimemuumba mwanadamu fi ahsani taqwim, katika umbile zuri, umbile zuri, tosheka na hivyo ulivyo. Allah akasema pamoja na yote hayo, baada ya kuumbwa vizuri, sawa. Allah akasema thumma radadnahu asfala safilin, kisha mwanadamu nikamrudisha katika hali ya chini. Qurtubi akasema ila ardhalil umri, umri wa chini. Wa hadha huwa alharimu ba'da shabab, ni ubabu kiasi ambacho ulipokuwa ukitaka kusimama tukisimama moja, moja kwa moja. Leo ukitaka kusimama sema ah, ya Rabbi toba, miaka hiyo, ah, hebu subiri kidogo mwanangu, subiri kidogo, hoi hoi. Lakini kipindi hicho alipokuwa kijana, kijana sana, anatembea kwa ukakamavu, mishipa inafanya kazi sawa, inafika pahala, na ndio maana utawaona hata watu hawataki kuchoka. Ndio maana hivi sasa watu wanakwenda kwenye gym. Yaani mtu anaamka saa 11 kasorobo, yaani unakwenda kuswali salatul fajiri, mtu ameshavaa bukta na ameweka na headphone hapa, anakula music. Yaani mtu hawezi kukimbia mpaka aburudishwe na instrument. Fanya gym, fanya mazoezi, utazeeka tu. Na niwaambie wale ambao mnaofanya gym, baada ya muda mrefu mishipa itachoka, rafiki yangu, itaachia, itakuwa kama kifaranga cha kuku. Itafika pahala unakuwa kama kifaranga. Tatizo ni nini? Madhambi ndiyo yanatuzeesha mapema. Madhambi, madhambi. Hata hivyo vyakula vinavyosemekana, au watu wa zamani na wengine watu wa vijijini, yani wana bado wapo. Ijumaa ya jana nilikuwa Tanga pale Darul Ulum Boraska, kuna mahad, kuna chuo pale kwa Sheikh Ali Zubair hafidhahullah na mdogo wake pale Sheikh Khatib. Sawa, anaitwa Sheikh Ali Zubair na mdogo wake ni Khatib Zubair. Baba yao mzazi anaumwa, ile mzee mpaka sasa ana miaka 105, hajawahi kupitwa na salatul jamaa katika alfajr, miaka 105. Hayo ameyaeleza mwenyewe mwanaye siku ile baada ya Ijumaa, baada ya kuhutubu, nimehutubu, tumesali, ndio anaeleza, kwa sababu watu hawamuoni. Maanake mzee yule ndio alikuwa anaadhini msikiti hapa Boraska, anaadhini hapa Boraska Darul Ulum Raskazone, karibu na Mkonge Hotel, anaadhini hapa Mkwakwani kwa Sheikh Kiroboto pale Masjidul Khair, au kuna shule inaitwa Al Khair Islamic Girls, anaadhini pale, lakini haonekani. Mzee ana miaka 105. Sasa Mungu ndiye amemwekea miaka 105, hajawahi kupitwa na swala ya jamaa. Je, mimi na wewe tupo vipi? Tupo vipi? Inakuwaje? Leo nilikuwa nazungumza na mtu mmoja, mama yake mzazi amefariki, ana miaka 117. Miaka 117. Mwenyezi Mungu anampa amtakaye. Sawa jamani? Sasa Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, nimemuumba mwanadamu katika umbile zuri. Thumma radadnahu asfala safilin, kisha ila radadnahu ila ardhalil umr, nikamrejesha katika umri wa chini kabisa.
Wa huwa alharim au alharam washabab ba'da shabab, yani ni mtu anakuwa baada ya kuwa alikuwa kijana anakuwa mtu mzima sana. Wadhaf ba'da alquwa, anakuwa dhaifu baada ya kuwa, hata yasira kasabi fi alhali alawwal, yani mtu anakwenda mpaka anakuwa kama mtoto. Kuna watu wengine wakizeeka, ukimsema kidogo tu mama, sasa anaanza kulia mtoto. Na siku nyingine unapokuwa unazungumza na mzazi kama huyu, zungumza naye kwa makini, anaweza kujua kama unamsema vibaya. Thumma radadnahu asfala safilin. Sasa ndugu zangu, hii aya kilitokea kisa wakati wa Harun ar-Rashid. Sikilizeni hicho kisa. Imam Qurtubi, sikilizeni vizuri sana, hasa wanandoa, nisikilizeni wanandoa. Thalathun hazluhunna jiddun wa jidduhunna jiddun. Wanandoa nisikilizeni, mambo matatu Mtume anasema utani wake ni ukweli na ukweli wake ni ukweli. Ukitania ni kweli, na kama unasema kweli ni kweli. Yaani haya mambo matatu hayana utani. Mtume akasema at-talaq, nimekuacha mke wangu, nimekuacha. He, umeniacha? Ah, samahani mke wangu, nilikuwa nakutania tu. Tayari mwanangu ushatoa talaka hiyo. Talaka hiyo. Wanaume mmenielewa? Wanaume wenzangu mmenielewa msikitini? Sio kusema ilikuwa ni utani tu, nakuta imetoka hiyo. Maana talaka ni kama maji. Chukua mfano, tukichukua maji ile sehemu ya kutawadhia, tukija tukiyamwaga hapa, tutazoa maji? Hatuzoe maji. Tukienda tukiyamwaga pale nje, tutazoa maji? Tutazoa matope. Basi ndivyo ilivyo talaka. Jambo la kwanza ni utani, ni kweli, mke wangu nimekuacha, shughuli imekwisha. Jambo la pili, nimekuozesha mwanangu au nimekuozesha dadangu, hiyo imetoka mwanangu huyo, ushamkabidhi hapo. Atafanya sherehe kidogo tu ya kununua alkasusi na nini na vipopo basi na kahawa, shughuli nyepesi. Alkasusi, nimekuozesha mwanangu. Alafu akitokea watu pale wapo wanaojua sema takbir, Allahu akbar, takbir, jamaa amechukua mzigo bwana, mimi nilikuwa namtania tu, simtania wangu. Ushaozesha. Afu mwenyewe mwenye kuolewa kule hana habari. Wanandoa, mmenielewa? Wanaume wenzangu, mmenielewa? Na wale wanaonifuatilia sasa hivi kupitia Abedi TV au Mtoro TV, TV Imani, Mahasin TV, mmenielewa? Utani. Siku moja mnakiona kiti kile pale, kuna watu ambao huwa wanaweka sofa set majumbani. Siku moja mwanaume mmoja, kisa hichi nakizungumza mwaka 2009, wakati nakaa katika maeneo ya Matombo Matombo hapa mtaa wa Matombo, nilikuwa nimepanga pale. Natoka pale nikatoka nikaenda kapanga Maere pale Mwera, mtaa wa Mwera. Sasa unajua mashehe, namba zetu za simu ziko. Sasa kuna wakati mwingine unapigiwa simu unaiangalia tu hivi. Huu ndio ukweli. Siku nyingine sipokei. Siku nyingine mtu anapiga simu, akipiga simu unapokea, unaingia. Anasubiri wewe ndio uanze halo. Kazi hiyo mimi sina. Anza wewe, wewe ndio umepiga. Mtu anapiga cha cha, unapokea. Afu anasubiri useme halo, kazi hiyo sifanyi. Mimi nakauka tu hapa hapa. Allahumma nakuona jina. Sasa imepigwa simu majira saa 4 usiku. Baada ya kupigwa ile simu, dada mmoja analia machozi. Nikamwambia halo, na huko analia. Nikamwambia mbona, hebu acha kulia kwanza, wewe ndio umenipigia simu na kesi kubwa sana hapa. Haya, vipi? Mwanamume amekwenda gym. Baada ya kutoka gym amerudi nyumbani, amekaa kwenye kochi vile, anamwambia mkewe, nivue viatu, nimechoka. Mkewe akamwambia, Utachokaje wakati huo umetoka gym kuongeza nguvu? Sikuvui viatu. Akamwambia mkewe, usiponivua viatu nimeshakuacha wewe, sio mke wangu. Yule mwanamke akamwambia mimi sikuvui, akaingia chumbani. Kuingia chumbani yule mwanaume akasema, yaani unafanya utani eh? Hata kama mimi mwenyewe nafanya utani, lakini nishakuacha hapo. Yule binti akampigia anti yake, anti yake akauliza mashehe karibu ni wanne, mimi nilikuwa watano, wote mwambia hiyo talaka. Jamaa kaachia mzigo. Unajua mwanamke akiachwa, rafiki yangu, anatia uchungu. Unaweza kaua mtu. Eti unasemaje rafiki yangu? Kuna mtu mmoja alikuwa anamfuatilia mkewe baada ya kumpa talaka mpaka gengeni anafuatilia ananunua kwa nani? Gengeni anafuatilia. Si umeshaachia mzigo, si basi aishe. Acha watu wengine amalize eda wachukue mzigo. Au sio? Sasa anafuatilia. Anafuatilia. Na siku nyingine watu wanamkuta, unajua nyumba za vichochoroni. Siku nyingine wanamkuta yuko dirishani usiku anapiga chobingo. Chobingo ya sikio namna hii. Kavaa headphone za chobingo. Umeshaachia basi. Sasa sikilizeni hichi kisa. Sikilizeni vizuri hichi kisa. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Je, visa vya namna hii katika Uislamu vya ustawi wa jamii vinapotokea vikipelekwa kwa mwenyekiti wa serikali wa mtaa, imepelekwa mahakamani ama kwenye dawati la wanawake ustawi wa jamii, kesi kama hizi za Kiislamu, please, tunawaambia wastop, wasivuke taa nyekundu zinawaka, wayarejeshe kwa mashehe, sio mahakama, sio ustawi wa jamii. Nazungumza mimi wanione hivi ni Rusaganya, na wala msiniite kuja kuniuliza, sihitaji kuzungumza na mtu, nazungumza anachotaka Mungu, simridhishe mtu mimi. Hii ndio staili yangu. Mithali sikutukani, sio anakuja mwanamke moja kwa moja katika ofisi zenu moja kwa moja unasema hiyo ni talaka. Unatoa talaka, wewe ni sheitani Iblis. Hata ukiwa na madaraka ya kufika juu, wewe ni Iblis. Huna madaraka ya kutoa talaka katika mahakama isiyo sheria zisizokuwa za Kiislamu, hamna, haikubaliki. Naomba mlielewe hili. Inapofika panapozungumzwa mambo ya Mungu na Mtume, wale msio kwa Waislamu ni mambo ya Mungu na Mtume, please shikani adabu. Usitoe talaka, usianze mtagawana mali. Mnagawana mali vipi? Naomba mwarushie matangazo. Sasa huyu, sikilizeni hichi kisa. Qurtubi amekinukuu na mimi nakinukuu kama kilivyo. Qala al-Qurtubi rahimahullah, waqad akhbarana al-Mubarak ibn Abd al-Jabbar al-Azdi, ametusimulia kisa hiki mtu mmoja anaitwa Mubarak mtoto Abdul Jabbar kutoka katika ukoo wa Azdi. Anasema akhbarani al-Qadhi, nimesimuliwa kisa hiki na qadhi Abul Qasim ambaye alikuwa anaitwa Abul Qasim Ali ibn Abi Ali al-Qadhi al-Muhassin, an abihi, anasimulia kwa babake, anasema kana Isa ibn Musa al-Hashimi, alikuwa huyu Isa mtoto wa Musa kutoka katika ukoo wa Hashim. Yuhibbu zawjatahu, anampenda mkewe, hubban shadida, mapenzi ya kuvuka mipaka. Huyo bwana Isa huyo Ibn Musa al-Hashimi alikuwa anampenda mkewe mapenzi ya kuvuka mipaka. Faqala laha yawman, akamwambia siku moja, yani kuonyesha mapenzi, anti taliqun thalatha, nimeshakupa talaka tatu. In lam takuni ahsana min alqamar, kama hutakuwa mzuri kama mwezi. Tusimame kwanza hapo, kuna adhana hapo. Huyu Isa ibn Musa al-Hashimi kana yuhibbu zawjatahu hubban shadida, alikuwa anampenda mkewe sana. Faqala laha yauma, akamwambia siku moja utani, anti, wewe mke wangu, taliqun thalatha, nimekupa talaka tatu. Ikiwa lam takuni, Hutofanana, hutofikia ahsana min alqamar, hutofikia au kuwa mzuri kuliko mwezi. Yani mke wangu wewe, kama hutokuwa mzuri kuliko mwezi, nimekupa talaka tatu. Unaona utata huo? Tumeelewana vizuri? Mapenzi hayo sio kwamba alikuwa amekasirishana, mapenzi hayo. Sasa ndipo pale wakati mwingine kiutani unaweza kusema, mke wangu pua lako kama la mamangu. We hatari hii, hatari. Sasa akamwambia, wewe nimeshakupa talaka ikiwa hutofikia kuwa mzuri kama mwezi, talaka tatu. Yule mwanamke unajua alifanya nini? Fanahadat, akasimama pale alipokuwa akaondoka. Wahtajabat anhu, akakaa pembeni naye akamwambia, wewe na mimi tena basi tusigusane, shanipiga vitu vitatu, talaka tatu basi. Yule bwana sasa, waqalat, yule mwanamke akamwambia mumewe, talaktani, umeshanipa talaka. Waislamu mnanisikia kupitia Abedi Mtoro, Mahasin TV, TV Imani, mnanisikia? Talaktani, umeshanipa talaka. Wabata bilailatin adhima, yule bwana anayeitwa nani? Isa ibn Musa al-Hashimi alilala usiku mzito sana. Unajua kama una jambo zito, hata usiku unajua ni mfupi, na unaweza ukakaa unahesabu tu hapo. Wewe si kwa mfano kama hapa unahesabu miti wakati hakuna miti, umevurugwa, kichwa kipo moto, kichwa kipo moto sana. Sasa yule bwana kwa sababu mkewe akakaa pembeni akamwambia, wewe na mimi basi ushanipa talaka tatu tatu. Falamma asbaha, palipopambazuka baada ya salati alfajiri, ghada ila dari al-Mansur, akaenda ikulu kwa Mansur, Abu Jaafar al-Mansur ambaye ndiye alikuwa kiongozi. Sikiliza muongozo huu. Akaenda kwa kiongozi, fa akhbarahu al-khabara, akamwambia kile kisa, akamwambia ya Amir al-Mu'minin, ewe kwa mfano Amir al-Mu'minin, sasa hivi tunasema mheshimiwa shekhe. Akaenda kwa Abu Jaafar al-Mansur ambaye ni kiongozi wa nchi. Sasa kiongozi mwenye madaraka, unapoletewa jambo kama hili ambalo kwako si husika, lipeleke panapohusika, usitumie madaraka yako. Fa akhbarahu al-khabara, akamweleza kile kisa chote. Wa adhhara lilmansuri jaz'an adhima, akaonesha kwa yule Abu Jaafar al-Mansur ambaye ndiye alikuwa kiongozi wakati wa daula Abbasia, alishtushwa sana na ile habari. Abu Jaafar al-Mansur unajua alifanya nini? Fastahdhara al-fuqahaa, akawaita wanachuoni mashehe, wastaftahum, akawaomba fatwa. Kwenye 2013 majira ya saa 4, siku moja nilipigiwa simu hapa mahakamani Magomeni na mheshimiwa hakimu alikuwepo pale, ni Muislamu, akanipigia simu